Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni KOTV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kupitia mtandao wa Twitter ametoa historia ya kesi ya uhaini hapa nchini Tanzania. Amesema kwamba miaka 42 iliyopita kesi ya uhaini hapa nchini Tanzania iliweza kushtakiwa au kusikilizwa mahakamani na hatimaye baada ya miaka 42 kesi hiyo imeweza kujitokeza kwa mara nyingine tena. Nataka ninukuu hichi ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter, na nukuu: kesi ya uhaini Tanzania ilikuwa miaka 42 iliyopita, imekuja kurudiwa chini ya utawala wa Rais Samia miaka 42 baadaye. Hii ni historia, itakuwa aibu kubwa kwa utawala huu, utakumbukwa vizazi na vizazi. Kumshtaki mpinzani wako kwa kesi kubwa kama hii ili anyongwe, what a shame kwenye zama hizi za demokrasia. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kuhusu historia ya kesi ya uhaini. Anasema kwamba miaka 42 iliyopita kesi ya uhaini ilishawahi kusikilizwa au kushtakiwa na hatimaye baada ya miaka ya 42 kupita, hatimaye kesi hiyo ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameshtakiwa kwa kesi hiyo ya uhaini. Kuna maoni gani kwa hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, nitakuja kupitia hapa hapa KOA2. Jina langu ndio KTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.